Amesema ni asilimia 15 ya wakazi wa taifa hilo la Afrika Mashariki ndio watakaofikiwa katika zoezi la sensa lililoanza leo, na kiasi cha waliobaki watatakiwa kujaza fomu maalum na kuziacha nyumbani kwa ajili ya ukusanyaji wa taarifa za zoezi hilo muhimu kabisa. Hawa Bihoga amezungumza naye na kwanza alitaka kufahamu tathmini ya zoezi hilo katika siku ya kwanza.
Watu wamepokea vizuri, wanasubiri nyumbani makarani wafike.
Tukiitazama jiografia ya nchini Tanzania inaonekana ina changamoto zake kufikia makundi yote ya watu. Je, kwa wale ambao watashindwa kuhesabiwa leo, utaratibu ukoje?
Ni kwamba leo pamoja na kwamba ni siku ya mapumziko, makarani wanaweza kufanikiwa kama asilimia 15 tu. Kwa hiyo ndio maana watabidi waendelee mpaka tarehe 28, na wengi wanabidi wasubiri siku ama ya pili ama ya tatu.
Kumekuwa na wasiwasi, Anna Makinda, kwamba kwa wale ambao watashindwa kuhesabiwa katika hizo siku 7 watalazimika kusalia majumbani wakisubiri makarani, ama mpango mmepangaje?
Utaratibu ni kwamba wale wakuu wa kaya wamepewa fomu ya kujaza watu walioko ndani ya nyumbani wao waliolala leo. Kwa hiyo kesho kama hafikiwi na karani, kesho anaendelea na kazi zake. Karani akifika nyumbani kwake atachukua ile fomu. Kama haelewi vya kutosha, basi anaweza akampigia simu, kwa sababu katika ile fomu anabidi aache na simu yake.
Lakini kwa upande huo kuna wengine hawawezi kukanganya taarifa na kusababisha kuingizwa mara mbili mbili.
Kukanganya mara mbili mbili haiwezekani, maanake zile kasi zinajulikana. Sio kwamba anajaza fomu kwa kupiga simu kama hivi, hapana, inakuwa imewekwa pale nyumbani.
Kuna watu wengine wana familia mbili mbili hadi tatu tatu. Hiyo inatokeaje?
Kwa maana hiyo familia, maanake ni baba anahesabiwa alipolala, na tunaelimisha kwamba anayeweza kutoa ukweli wa familia ni mama.
Mmewekaje utaratibu? Hali imekuwa ngumu kwa kiwango gani kwenye jamii kama vile za wafugaji na wakulima maeneo ya pembezoni?
Tena wao ndio watiifu kweli kweli, wale watiifu kama Wahadzabe. Kuna vijiji vya Wahadzabe wameshahesabiwa leo, wale wanaitwa kama makundi maalum walihesabiwa pengine usiku jana, kama wamehama na ng'ombe zao kwenda mahali fulani, basi wote pale wanajua kabisa leo wenye ng'ombe wamehamia kule. Kwa hiyo saa 6 ile ya usiku walifuatwa makundi kama hayo, na wanahesabiwa kwa dodoso kidogo tofauti, sio ile ya kirefu sana.
Suala la watu wanaoishi katika mazingira magumu pia mmelifikiria kwa kiwango gani, kama vile watoto ambao hawana makao, wanaishi mitaani, pengine na wenyewe
Wameshahesabiwa saa 6:01 pale watu walikuweko katika maeneo yao. Hakuna changamoto, sababu na wanaharakati walitangulia kuzungumza nao.
makundi maalum kama hayo. Je, pengine kuna alama yoyote ile mnawawekea ili kusudi wasirejelewe kuhesabiwa kuingizwa mara mbili kwenye data?
Ndio. Wanapewa vikadi kama nimehesabiwa.
Baada ya zoezi hili, Watanzania watarajie pengine kupata matokeo baada ya muda gani?
Tunaweza kuwa na taarifa ya awali kabisa mwezi Oktoba.
Naam, msikilizaji, huyo ni kamisa mkuu wa sensa nchini Tanzania Anna Makinda hapo kama alivyozungumza na mwenzangu Hawa Bihoga. Natumai maswali kadhaa yamejibiwa, hata wale waliokuwa wanatuuliza sisi pengine kwenye taarifa hiyo mmepata kuyajua mawili matatu. Unaendelea kusikiliza matangazo ya jioni kutoka idhaa Kiswahili ya DW Bonn.
DW tunavuma kwa kishindo.
Wanajeshi wa ujumbe wa kulinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameshaondoka katika mji mkubwa kabisa wa mashariki mwa nchi hiyo wa Butembo, hatua ambayo imeshangiliwa na wananchi wa eneo hilo. Hata hivyo, hali ya mashaka kuhusu usalama iko pale pale kufuatia udhaifu wa jeshi la taifa hilo. Je, nani atajaza pengo linaloachwa na jeshi hilo la MONUSCO? Nimezungumza na Juvenal Munubo ambaye ni mbunge wa Kivu Kaskazini na msemaji wa Tume ya Ulinzi na Usalama bungeni, na alikuwa na ufafanuzi ufuatao.
Neno ya kusema ni kusema ya kwamba MONUSCO iliandaa hapo awali hata kabla Rais Tshisekedi afike madarakani, iliandaa ile mpango ya kuweza kutoka nchini Kongo. Na ile watu wengi hawafahamu kweli, kwani kumekuwa watu wamekuwa na nunguniko, kwani pia kazi ya MONUSCO ni kweli kusema ya kwamba si kazi njema sana, kwani ukingo ya watu ya waraia haifanyike kama vile imepangwa ndani ya hatua mbalimbali hivi ya baraza ya usalama Lakini ni sherti watu wajue ya kwamba mpango umeanzishwa hapo, imekwisha pita siku za kutosha, na ni kusema ya kwamba ni yote ni sherti yafanyike kusudi wakati MONUSCO itaweza kutoka nchini Kongo, tukuwe na uwezo sisi kama vile Wakongomani, nchi ya Kongo uwezo ayo peke ya kuweza kuleta salama ndani ya Kongo.
Katika kipindi chote hiki cha MONUSCO kuwepo Kongo, Kongo yenyewe ilikuwa imeshaonesha kwamba haiwezi kupambana na makundi ya waasi katika mashariki. Kwa nini unafikiri hivi sasa Kongo inaweza ikapata uwezo wa kulinda usalama wake? Uwezo huu utatoka wapi?
Ni kugumu uwezo upatikane kwa rafla, ni kugumu kwani tulipashwa kukamata wakati muda MONUSCO ilikuwa hapa nchini Kongo, miaka mingi hivi ambayo tulipoteza, yenye tulipasha kutumikisha wakati ile kwa kufanya mabadiliko kamili ndani ya sekta ya usalama nchini Kongo, ndani ya jeshi, ndani ya polisi na ndani ya ujasusi. Na ni kusema ya kwamba hakutapatikana ajabu fulani hivi kwa dakika. Ni sherti kwenda polepole, ni sherti tukamate miradi hapo katika bunge. Kwa mfano, kumekuwa ile wamesema sheria kuhusu mipangilio ya jeshi, isikuwe mipangilio ya mwaka moja, lakini mipangilio ya miaka 3 hivi, kuona namna gani kubadilisha sura ya jeshi. Hakuna miujiza ambayo yanaweza kufanyika kwa rafla, lakini sio kusema ya kwamba tunaweza kukata matumaini, hapana.
Unafikiri ni nani anayeweza kuziba hii nafasi ya MONUSCO katika kipindi hiki? Kwa sababu nimesikia kwamba MONUSCO wanaondoka kwa muda pia, sio?
Ndio sasa hakuna yoyote hivi. Hata wakati wamesema kwamba kutakuwa ile task force ya East African Community, siwazia kwamba ile itaweza kufanya kazi pa nafasi jeshi ya Kongo ilipasha kufanya. Kwa sisi Wakongomani ni sherti wafanya siasa hata wa shirika la raia na raia wote wajue ya kwamba hakuna jeshi kigeni ambao italeta amani nchini Kongo isipokuwa sisi pekee.
Wananchi wa Kongo wana imani na jeshi lao wenyewe?
Ni sherti ushirikiano ukuwe bora kati ya watu ya usalama, kati ya jeshi na raia. Kama raia na jeshi hawasikilizane, itakuwa kugumu kupata ushindi kwa vigundi vinaomiliki silaha.
Naam, huyo alikuwa ni Juvenal Munubo ambaye ni mbunge wa Kivu Kaskazini na msemaji wa Tume ya Ulinzi na Usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunabaki huko huko Kongo ambako tunakwenda kwenye jukwaa la siasa. Vital Kamerhe, mkuu wa zamani wa ofisi ya Rais Felix Tshisekedi, amerejea katika ulingo wa siasa jana Jumatatu baada ya kifungo cha miaka 2 jela. Kamerhe aliongoza mkutano wa ofisi ya kisiasa ya chama chake UNC ambapo alilaani ukosefu wa usalama unaoendelea mashariki mwa nchi hiyo. Mwandishi wetu Jean Noel Bamweze anaripoti zaidi kutoka Kinshasa.
Katika mkutano huo uliowakusanya viongozi wa ngazi zote za chama hicho pamoja na wabunge na mawaziri ambao ni wanachama wa UNC, Vital Kamerhe aliwashukuru wanachama kwa juhudi walioionyesha wakati wa kifungo chake. Miongoni mwa changamoto kuu zinazoikabili Kongo, Kamerhe alitaja haswa ukosefu wa usalama unaoendelea mashariki mwa nchi hii, hali ambayo alilaani vikali kabla ya kutangaza ziara yake katika eneo hilo.
Nous suivons avec une attention soutenue les drames qui se déroulent
Tunafuatilia kwa makini hali inayoendelea mashariki mwa Kongo. Tunalaani vikali jambo hilo na kuleta mshikamano wetu kwa raia wanaokumbwa. Huu sio wakati wa hotuba au lawama, na hivyo natangaza ziara yangu huko hivi karibuni ili kutangaza hadharani mchango wangu kwa kutafuta amani ya kudumu katika mgogoro huo.
de paix durable à cette crise.
Akionyesha kukerwa na hali katika sehemu hiyo ya nchi, mkuu wa zamani wa ofisi ya Rais Felix Tshisekedi alisema kwamba ameanzisha mawasiliano ya kidiplomasia katika mwelekeo huo. Akiangazia utajiri wa DRC, Kamerhe alisema kuwa maendeleo ya nchi hii yanategemea Wakongomani, hususan uongozi bora. Huyu tena Vital Kamerhe.
Le développement de la République démocratique du Congo dépend des Congolais.
Maendeleo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanategemea Wakongomani na zaidi uongozi wenye maono na pamoja na mwanga ili kuwasukuma wananchi kufanya kazi. Kongo ina wito wa kuwa kivuko cha Afrika ila sio kubaki nyuma kwenye mstari wa nchi maskini. UNC inao uhakika kuwa Kongo nyingine inawezekana.
Notre Congo est possible.
Baada ya kushtakiwa kwa ubadhirifu wa fedha zilizokusudiwa kwa ununuzi wa nyumba za umma, Vital Kamerhe alihukumiwa kwa mara ya kwanza kifungo cha miaka 20 jela kabla kifungo hicho kupunguzwa hadi miaka 13 na hatimaye Kamerhe kaachiliwa huru Juni iliyopita.
Jean Noel Bamweze, DW, Kinshasa.
Na nchini Ukraine, rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky ameapa kulirejesha jimbo lililonyakuliwa na Urusi la Crimea chini ya utawala wa Ukraine. Zelensky ameuambia mkutano wa kimataifa juu ya Crimea kwamba kurejesha udhibiti wa eneo hilo itakuwa hatua kubwa zaidi ya kupambana na vita vya Urusi. Zaidi anayo Saleh Mwanamilongo.
Katika hotuba yake ya ufunguzi wa mkutano huo unaofanyika kwa njia ya video, Zelensky amesema uchokozi wa Urusi ulianza na jimbo la Crimea na utamalizika na jimbo hilo. Mkutano huo unalenga kurejesha uadilifu wa eneo nzima la Ukraine na kukomesha uvamizi wa Urusi kwenye eneo la Crimea.
І це дійсно так. І я в це вірю.
Na hii ni kweli, na ninaamini kwa 100% kwamba kuushinda ugaidi, kurudisha dhamana na usalama kwenye kanda yetu, kwa Ulaya, kwa ulimwengu wote, ni muhimu kupata ushindi katika vita dhidi ya uvamizi wa Urusi.
100%, щоб подолати терор, щоб повернути прогнозованість і безпеку нашому регіону, в Європі, усьому світу, треба здобувати перемогу в боротьбі проти російської агресії. А отже, потрібно звільнити Крим від окупації.
Waziri Mkuu wa Italia Mario Draghi aliuambia mkutano huo kwamba nchi yake itaendelea kuiunga mkono Ukraine. Draghi amesema Roma iko pamoja na Zelensky katika nafasi yake ya kupigana kupinga uvamizi wa Urusi, kulinda demokrasia na uhuru wa Ukraine. Kwa upande wake, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alitoa wito wa nchi za Magharibi kutokuwa na udhaifu mbele ya Urusi, akiita kwa mara nyingine tena serikali ya Moscow kusitisha mapigano na kuondoa wanajeshi wake katika ardhi yote ya Ukraine. Miongoni mwa wanaohudhuria mkutano huo ni pamoja na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau, waziri mkuu wa Japan Fumio Kishida na katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg. Jumla ya washiriki 50 kutoka pande zote za dunia walioalikwa wameshiriki. Rais wa Poland Andrzej Duda amesafiri kwenda Kiev kukutana na rais wa Ukraine Zelensky kujadili msaada wa kijeshi na kibinadamu. Mamlaka nchini Ukraine imepiga marufuku sherehe za umma katika mji mkuu wa Kiev wakati wa maadhimisho ya miaka 31 ya uhuru wa Ukraine kutoka utawala wa Kisovieti kesho Jumatano, ikitoa sababu za kuwepo kwa tishio kubwa la usalama. Chanzo kingine cha wasiwasi kwa jumuiya ya kimataifa ni hatma ya wafungwa wa kivita wa Ukraine. Kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu Michelle Bachelet alielezea wasiwasi wake kuhusu ripoti kwamba Urusi na vikundi vya wapiganaji vinavyoiunga mkono huko Donetsk wanapanga kuwahukumu wafungwa hao. Hata hivyo, mbali na taarifa za vifo na uharibifu, la kutia moyo nchini humo ni kuanzishwa hii leo kwa msimu mpya wa ligi ya kandanda mjini Kiev baada ya michuano yote ya soka kusimamishwa toka Februari.
Tugeukie mitandao ya kijamii ambako Grace Kabogo leo amepitia pitia kutazama kuna kitu gani. Grace.
Jioni hii Saumu, bado zoezi la sensa huko nchini Tanzania ambako watu na makazi wanaendelea kuhesabiwa linaendelea kuvuma katika mitandao ya kijamii. Kuna picha mbalimbali zinazoonyesha vyombo vya usafiri wa barabarani hasa daladala zikiwa zimepaki vituoni baada ya kukosa abiria, pamoja na baadhi ya maduka na sehemu za biashara zikiwa zimefungwa na barabara kadhaa zikiwa hazina watu kabisa. Na hii yote ni kwa sababu watu wengi leo hawajatoka nyumbani wakisubiri kuhesabiwa, na ukizingatia pia ni siku ya mapumziko.
Kwa hiyo watu wamepumzika na wamekubali mpaka sasa hivi wamehesabiwa.
Lakini inavyoonyesha ni watu wameitikia wito, asilimia kubwa kama tulivyosikia katika mahojiano tayari wameshahesabiwa na wengine bado wanasubiri makarani wa sensa waendelee kupita kwa ajili ya kuhesabiwa. Na lakini tukiachana na hilo, kuna hashtag inayovuma sana mitandaoni kuhusu kukomesha biashara ya utumwa. Kila Agosti 23 Umoja wa Mataifa unaadhimisha siku ya kimataifa ya kukomesha biashara ya utumwa duniani, na siku hii ni maalumu kwa kuwakumbusha watu maafa ya biashara ya utumwa katika bahari ya Atlantiki, na inawapa pia watu nafasi ya kufikiria kuhusu sababu za kihistoria, mbinu na matokeo ya biashara ya utumwa. Saumu, watu wengi mitandaoni wamezungumzia siku hii. Nisome maoni ya Don, anasema mamilioni ya Waafrika walikufa katika biashara ya utumwa na Waafrika hawapaswi kuchoka kudai fidia kutokana na biashara hiyo. Lakini ukurasa wa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa huko Twitter pia limeandika umoja huo unatambua utofauti wa kisiasa, kiuchumi unaotokana na utawala wa kikoloni, utumwa na unyonyaji ambao kwa pamoja vimeondoa usawa wa fursa na haki hii leo. Tuna muda bado Saumu?
Hatuna muda Grace, nitaomba uachie hapo, lakini ni habari bila shaka ya kuzungumziwa na tutakomea hapo. Tuangalie wasikilizaji wetu wametuandikia kitu gani
Asante.
kwenye ukurasa.
Kwenye ukurasa wa Instagram, Michael Twingilege wa Mbeya, Tanzania ameandika ujumbe wake, anasema mimi ndugu zangu wote tumehesabiwa, Watanzania tutoe ushirikiano kwa makarani. Ismaili Togolani yupo Dar es Salaam anasema zoezi la sensa bado limekuwa na changamoto kubwa katika maeneo mengi, mpaka sasa makarani hawajafika. Joseph Ferdinandi wa Katavi, Tanzania anasema kila la heri Vital Kamerhe katika juhudi zako tafuta amani nchini Kongo. Justin Kajuna yupo Bukoba, huyu anasema kila la heri Vital Kamerhe katika kurejea kwenye ulingo wa siasa baada ya kutumikia kifungo cha miaka 2 jela. Nazal Madede ujumbe wake unatokea Dar es Salaam anasema kila la heri Vital Kamerhe kwa kurejea kwako katika siasa huko Kongo. Hamisi Ngaure Mkiramwini yupo Moshi, huyu anasema Umoja wa Mataifa harakisheni kuitatua mizozo inayoendelea ulimwenguni kote, hamuoni wanaoteseka ni kina mama na watoto. Dickson Waitu Waitu naye yupo Bukoba, huyu yeye anasema anawatakia kila la heri makarani wote wa sensa hapo Tanzania, mimi bado nawasubiri mje mnihesabu, ndivyo anavyosema. Miraji Zakaria Mjwangwa wa Singida, Tanzania anasema walinda amani huko Kongo wa MONUSCO wameshindwa kupambana na makundi ya kigaidi, hivyo wamefanya vizuri kuondoka. Abdul Maliki Biona Busha wa Bukoba huko yeye anauliza jamani, Urusi na Ukraine mtapigana mpaka lini? Fuso wa Fuso yupo Mwanza, yeye anasema huko Kongo kuna shida kubwa, ni vyema viongozi wakajitathmini. Kwenye ukurasa wa Facebook, Deo Tiger John wa Dar es Salaam yeye anasema Watanzania tutoe taarifa sahihi kwenye sensa ya watu na makazi. Boston Kiapi yupo Tanganyika, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anasema binafsi naona ni jambo jema kwa Kamerhe kurudi katika siasa. Kalembe Emile wa Banzele Kalemie kule Kongo anasema ni hatua nzuri kwa MONUSCO kuondoka huko Butembo. Ndo msikilizaji, unakuwa ujumbe wetu wa mwisho kwa hivi sasa. Endelea kuwa nasi, tutakuwa nawe baadaye.
DW Mbiu ya.